Tunawavuruga wanunuzi kutoka kwenye wakala, tunawavuruga wanunuzi mpaka kupeleka korosho kule, mnachanganya na mawe. Leo hii tunahangaika kufanya kurekebisha kidiplomasia na nchi ya Vietnam, ambako wamekuta korosho kwenye kontena zina mawe ya pwani. Lakini nataka niwaambie mawe yale hayako pwani ya Mtwara. Najua pwani ya Msimati, naijua pwani ya Mikindani, naijua pwani mpaka kule ya Subi, hakuna mawe yale. Naijua pwani ya Lindi, naijua pwani ya Lindi Kilwa, naijua pwani mpaka Rufiji, hakuna mawe yale. Lakini korosho zimetoka Liwale tena bara, zina mawe ndani ya pwani. Nani ameweka? Yako makundi yanataka kutuharibia. Nataka niwaambie, lazima tupambane na hawa ambao wanataka kutuharibia soko letu, na wanaotuharibia iwe wako hapa ndani, wako nje ya nchi, hata kama ni wanunuzi wanataka kutuharibia. Na tunaendesha uchunguzi wa kina, tukigundua yule aliyetuwekea mawe kwenye korosho ambazo mawe yale hayapatikani huku, na unasema korosho zimetoka Liwale. Korosho tena Liwale ni kilomita 400 kutoka Lindi mjini kwenye bahari. Walibebaje magunia 500 yakakuta ndani huko mna kilo 20 20 za mawe? Mawe yale yalitoka wapi? Wakati pwani zote hizi hazina mawe ya aina hiyo. Kuna michezo inachezwa. Korosho Tandahimba chafu zinatoka wapi? Wakati Tandahimba bado tunazalisha korosho very smart, hata kwa ukiiona, lakini ziko kwenye godown hapa, mnunuzi anakataa kulipia, ziko hapo godown, zimetoka wapi? Lazima tushirikiane kubaini ugomvi huu. Hii kazi kwetu mkuu wa mkoa anaendelea nayo. Tukimkamata yeyote aliyehusika na hili tunamshughulikia vibaya sana. Na nyinyi mkibaini mtu ashughulika na hilo, mtuambie, tumshughulikie vibaya sana, apotee kabisa, ili sisi tuendelee kuuza korosho yetu, tuendelee kuwa na soko, wananchi wetu wapate mtaji, wafanye shughuli zao. Tumeweza kuona saa hizi wananchi wanajenga nyumba watoto kwa ajili ya korosho, lakini wanataka kutuharibia sisi.